Kwanza mstari wa 26. Baada ya hapo tutaletea Mwanzo sura ya pili mstari wa 7, alafu tutaendelea. Wakati anatuletea hapo kaka Jeremia, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno la siku ya leo. Elishadai, Mungu mwaminifu, tunasema asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante Bwana kwa ajili ya jioni ya leo. Asante Mtakatifu, tunakubariki, tunakutukuza, tunasema asante kwa ajili ya neema ya pekee ambayo umetupa kujifunza tena maneno yako jioni ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko hapa. Asante Roho wa Mungu kwa sababu uko hapa kusema na sisi na kuzungumza na sisi jioni ya leo. Achilia neema yako na uwepo wako Bwana, ukatuwezeshe, ukatufundishe Bwana, ukatufunulie iliyo kweli yako Kristo. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Haleluya. Amen. Nimesema kama unaandika unaweza ukaandika jina la somo linasema The Mystery of Spoken Words, siri iliyoko katika maneno yaliyotamkwa. Tunaanza kwa kuangalia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho nchini. Mungu akasema na tumfanye mtu, rudisha tu 26. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho nchini. Naomba pia sura ya pili mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa kiumbe hai. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo tunaanza somo letu kwa kuangalia hapa sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu anasema, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Akasema na tumfanye, sio na nimfanye, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Bwana asifiwe. Maana yake ni nini? Mungu anaposema wakasema akasema na tumfanye mtu, maana yake alikuwa ni Mungu mmoja, lakini alikuwa anazungumza katika hali ya ile nafsi tatu za Mungu. Bwana asifiwe. Na actually ukisoma Biblia kuanzia Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka Mwanzo sura ya pili mstari wa 3, utaona pale neno ambalo limetumika kwenye Biblia ya Kiebrania ni neno Elohim. Bwana asifiwe. Maana neno Elohim ni wingi wa neno Eloham. Eloham maana yake ni neno la umoja, lakini Elohim ni neno ambalo linaashiria wingi. Bwana asifiwe. Hiyo ni katika original language ambayo Biblia imeandikwa ambacho ni Kiebrania. Sawa? If you don't know, Biblia imeandikwa katika lugha kuu tatu, sawa? Agano la Kale limeandikwa katika Biblia ya Kiebrania, sawa? Katika vitabu 60, katika vitabu vya Agano la Kale imeandikwa kwa Kiebrania na imeandikwa kwa Kiaramu, lakini kitabu kilichoandikwa kwa lugha ya Kiaramu ni kitabu cha Danieli peke yake. Vingine vyote vimeandikwa kwa lugha ya Kiebrania. Na Agano Jipya lote limeandikwa kwa lugha ya Kiyunani. Biblia ya kwanza kuandikwa iliandikwa kwa lugha ya Kiyunani ambacho ni Kigiriki. Bwana asifiwe. Kwa hapa Mungu anasema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu wakatawale. Bwana asifiwe. Maanake alikuwa ni Mungu anazungumza katika hali ya nini? Ya wingi wa nafsi. Maanake alikuwa ni Mungu mmoja, roho moja ya Mungu, lakini zilikuwepo nafsi tatu zinashirikiana katika uumbaji. Bwana asifiwe. Haleluya. The same ukija kuangalia pale mstari wa sura ya pili mstari wa 7, Biblia inasema kwamba Mungu akamfanya mtu kutoka kwenye mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, akawa kiumbe hai au akawa nafsi hai. Bwana asifiwe. Unachokiona pale kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, ile ilikuwa ni creation, ilikuwa ni uumbaji. Tunaposema creation, it means to produce something out of nothing. Ndio tunaita creation. Yaani unazalisha kitu kutoka kwenye kitu ambacho hakikuwepo, yani sawa? You produce something out of nothing. That was a creation. Na unachokiona kwenye Mwanzo sura ya pili mstari wa 7 pale ilikuwa ni formation. And God formed a man out of the dust of the earth. Ukisoma Biblia ya Kiingereza, maana yake akamfanya. Mwanzo 1:26 alikuwa anaumba, lakini Mwanzo 2:7 alikuwa anafanya mtu. Sawa? He was forming a man from out of something. Sawa? Hiyo ndio tofauti iliyopo. Kwa hiyo pale kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, a spirit man was created. And when we come to the book of Genesis chapter 2 verse 7, where we found formation, maanake mtu, yani mwili wa mtu sasa ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa unaumbwa. Bwana asifiwe.
Haleluya. Amen. Na ukisoma Biblia yako kuanzia mwanzo pale sura ya kwanza na ya pili, katika uumbaji wote utakutana neno linasema kwamba Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema, ambaye Mungu anakuwa referred hapa ni Elohim. Mungu akasema, Mungu akasema na kiwe hiki kikawa. Mungu akasema, alianza kuumba siku ya kwanza. Mungu akasema kiwepo hiki kikatokea. Akaja siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, ya tano na ya sita, alipokuwa anakamilisha uumbaji kwa kumuumba mwanadamu, alikuwa anaumba kupitia nini? Kupitia kutamka. He was speaking something. Sawa, alipokuwa anatamka vitu vilikuwa vinafanyaje? Vilikuwa vinatokea. Bwana asifiwe. Haleluya. Alipokuwa anatamka tu vitu vilikuwa vinafanyaje? Vinatokea au vinaumbika. Na tumeona hapa kwenye Mwanzo, kwenye Genesis 1:26 Biblia inasema kwamba Mungu akamfanya mwanadamu. Mungu akasema kwamba na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sawa. And God said, let us create a man of our likeness after our own image. Anaposema of our likeness, it means let's create a creature which will function in the same manner as we do function. Sawa, ndicho alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu a function katika namna the same ambavyo Mungu anafanyaje? Ana function. Kwa ndivyo, that's how a spirit man operates. It operates in the same manner, in the likeness of how God operates. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. We have two realms. Tuna ulimwengu wa roho na tuna ulimwengu wa mwili. Wote tunafahamu eh? Tuna ulimwengu wa roho na tuna ulimwengu wa nini? Tuna ulimwengu wa mwili. Si ndio? Si ndio? Maanake mwanadamu kwa asili yake ni nini? Ni roho, si ndio? Ambayo hiyo roho inayo nini? Inayo nafsi, lakini pia inayo nini? Inaishi ndani ya mwili. Bwana asifiwe. So a man is a spirit. Sawa? Kwa hiyo mtu ni roho ambayo ina nafsi lakini inaishi ndani ya nini? Inaishi ndani ya mwili. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Somo linasema kwamba mystery of spoken words, maanake siri iliyopo katika maneno ambayo yametamkwa. Ukiangalia hapa, tuangalie kitu cha kwanza kabisa. Tutaangalia tu siri mbili zilizopo katika maneno ambayo yametamkwa. Haleluya. Haleluya. Ya kwanza, impartation. Impartation. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho kipo katika maneno ambayo yametamkwa. Ninaposema impartation, maana yake tunasema is a transference of spiritual possibilities or spiritual unction. Sawa? Maana yake unakitoa kitu fulani kutoka kwangu kukiweka kwa nini? Kwa Leokadia, lakini kinakuwa ni kitu cha nini? Cha kiroho. Ndio tunaita nini? Impartation. Sawa? Na hicho kitu kinakuwa cha kiroho, kinatoka kwenye roho moja kwenda kwenye roho nyingine, ndio tunaita impartation. You transfer something from one person to another. Sawa? That is spiritual. Sawa? So it's a transfer of spiritual possibilities from one person to another. Hiyo tunaita ni nini? Ni impartation. Unaweza ukanifungulia kitabu cha Ezekieli sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Ezekieli sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Aliyepata anaweza akanisomea. Ezekieli sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Twende mstari wa pili. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema na mimi. Bwana asifiwe. Akamwambia Mungu akamwambia, mwanadamu, simama nami nitasema na wewe. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema kwamba aliposema na mimi, roho ikafanyaje? Ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyekuwa amefanyaje? Aliyekuwa anasema na mimi. Bwana asifiwe. Ukiangalia hapa manake inaonekana kwamba huyu mtu ambaye Mungu alikuwa anazungumza naye, aliyekuwa anasikia sauti, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa chini amelala. Sawa? Aliposikia sauti, kuna roho fulani ilifanyaje? Iliingia ndani ya mwili wake kupitia kusikia nini? Maneno ambayo yalitamkwa. Ikaingia roho fulani ndani yake. Sawa? Ilipoingia ile roho ikampa kufanyaje?
Ikampa kusimama. Actually hiki ni kitabu cha nabii Ezekieli, na hii sura ya pili inaelezea kwa habari ya nabii Ezekieli, maono ya nabii Ezekieli ambao aliyapata. Haya maono ni maono ambayo aliyapata nabii Ezekieli alipokuwa katika utumwa. Walikuwa wamechukuliwa kwenye utumwa na Wakaldayo. Bwana asifiwe. Wakaldayo ni watu ambao walikuwa ni wenyeji wa nchi ya Babeli. Bwana asifiwe. Wakaldayo ni wenyeji wa nchi ya nini? Ya Babeli. Na ukiangalia Babeli ni ufalme ambao ulikuwa unatawala kipindi hicho. Mfalme nani, nabii Ezekieli yupo kazini. Ni ufalme wa pili kutawala baada ya Misri. Ikaja nini? Ikaja Babeli. Bwana asifiwe. Baada hapo wakaja Wamedi na Waajemi. Baada ya Wamedi na Waajemi wakaja Wayunani. Baada ya Wayunani wakaja nani? Wakaja Waroma. Baada ya Waroma tuna utawala nyingine kama EU hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo zile ni moja ya falme ambazo zimefanyaje? Zilitawala dunia. Na hapa Ezekieli ukisoma pale sura ya kwanza kuna kitu fulani kilimfanya aanguke chini. Bwana asifiwe. Alipoona yale maono nabii Ezekieli aliona kwa habari ya viumbe vinne ambavyo vilikuwa ni vya ajabu na vya kutisha sana. Ukisoma pale unaweza ukaviona vile viumbe vinne ambavyo aliviona. Sawa, maanake aliona vitu ambavyo hata yeye vilimshtua kiasi kwamba vikafanya vile akafanyaje? Akadondoka chini. Huyu Ezekieli kwa kipindi hicho wakati Mungu anasema naye alikuwa ni kuhani bado. Sawa, alikuwa ni kuhani wa taifa la nini? La Israeli, japokuwa alikuwa katika nchi ya utumwa, lakini alikuwa ni kuhani kwa kipindi hiki Mungu anasema naye. Baada ya Mungu kuwa amesema naye kuanzia pale sasa ndo akawa nabii, akaitwa kuwa nabii, akawa nabii Ezekieli baada ya sura ya pili. Lakini Biblia inasema kwamba and the spirit entered me when he spoke unto me. Sawa, and it made me to stand. Sawa. Maanake hicho ni moja ya kitu ambacho huwa kinatokea. Sawa. Maanake unaposikia neno lolote kwenye maisha yako, when you hear any word, neno lolote ambalo utalisikia kwenye maisha yako, maneno kwanza ni roho, words are spiritual. Sawa, ndio maana nimewambia there are physical realm and there is a spiritual realm. Words are spiritual. Sawa, ndio maana unaona hapa Mungu alipokuwa anaumba alikuwa anatamka. Hapa maneno yametamkwa tu. Huyu jamaa alikuwa amedondoka chini, yupo chini hapa amelala, sawa. Lakini Mungu alipotamka tu maneno, sawa, alipotamka maneno, roho ikamwingia kutoka wapi? Iliyokuwa nyuma ya yale maneno, ikamfanya afanyaje? Asimame. Sawa. Maanake hapa kwa lugha rahisi ilikuwa ni roho ya Mungu iliyotoka kwenye nini? Kwenye yale maneno, ikampa nguvu. Hiyo roho ndo ikamsimamisha, akasimama tena, ndo akaanza kusikia, akapewa maelekezo mengine ikiwemo wito wa kuwa nabii wa taifa la Israeli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maneno ambayo unasikia, sawa, maneno ambayo unasikia huwa yanafanya impartation. Sawa, maanake maneno huwa ni spirit. Kwa neno lolote ambalo unalisikia huwa linabeba roho nyuma yake, au neno huwa ni roho, maanake linaweza likaya affect, sio linaweza, huwa lina affect. Kila neno ambalo unalisikia au unalitamka huwa lina affect nini? Lina affect maisha yako au maisha ya watu wengine, kwa sababu neno ni roho. Sawa, eh? Mwingine anaweza, kwa mfano, unajua kama hutaki kuongea neno negative, hutaki kuzungumza neno ambalo ni la kubomoa au la kuua, si ndio? Maana yake unatakiwa uzungumze nini? Maneno ambayo yamebeba neema, kama anavyosema kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 6. Wakolosai 4 sura mstari wa 6 pale anasema kwamba na maneno yenu yawe yamefanyaje? Yamejaa na nini? Yamejaa neema, sawa? Yawe yamejaa neema, kwa sababu ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Msizungumze au kumjibu kila mtu kama mnavyojisikia, sawa? Bali muangalie, mjichunge kila kitu ambacho kinatoka nini kwenye nje ya midomo yenu, sawa? Kwa sababu neno ni spirit. Kwa linapoingia au mtu anapolisikia moja kwa moja linaingia kwenye nini? Linaingia kwenye roho ya mtu, linaanza kuathiri utendaji kazi wa maisha ya mtu kuanzia pale. Sawa? Sawa. Kuna watu wanawapenda watu fulani sio kwa sababu wanawapenda, kwa sababu walisikia maneno fulani ya aina fulani kutoka kwa watu fulani wakawapenda. Sawa. Kuna watu wanawachukia watu fulani sio kwa sababu alishawahi kumkosea, kwa sababu tu alisikia mtu mwingine anamsema vibaya. Sawa. Kwa neno linapotamkwa aliji kama neno, linabeba roho nyuma yake. Sawa. Sawa watumishi. Tunajifunza vitu virahisi sana. Yaani kwa mfano mimi nikija nikaanza kuzungumzia habari za Leocadia. Sawa. Nikakuzungumzia mambo mazuri sana kuhusu Leocadia na haujawahi kumuona. Sawa. Nikazungumza kuhusu upendo na nini na nini na nini. Yale maneno ambayo nitakuwa nayazungumza mimi ndio ataamua wewe utakuwa na hali gani na utakuwa na mtazamo gani juu ya Leocadia. Sawa. Lakini nikija nikazungumza maneno negative the same, sawa, ile spirit, maneno kama spirit Yatakuaffect wewe na yani itakuwa ni impartation. Yani they are not just words. Itakuwa ni impartation. Maana unaposema impartation au unaposema ni roho, roho inapoingia ndani yako, roho yote huwa inaambatana na nguvu. Sawa? Roho huwa inatoa msukumo ndani ya mtu. Sawa? Ndio maana Mungu alipokuwa anazungumza, ndio maana Mungu akizungumza na mtu yoyote sio rahisi kuresist. Yaani ukiwa na uwezo tu wa kusikia sauti ya Mungu, ukiwa na uwezo tu wa kusikia sauti ya Mungu, you cannot remain the same. Why? Sawa, ndio maana kila uwekezaji ambao tunaufanya kwenye mambo ya kiroho, we study the word of God, we pray, we fast, we do this, tunakuwa na ushirika. Lengo tu tuendelee kumsikia Mungu kila siku anasema nini, kwa sababu Mungu anaposema tu, maneno yanapotamkwa tu, that sense you can to hear the word, kuna spirit ambayo inakuwa nyuma yake, na hiyo spirit inakuja kuhuisha. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inaandika mahali pengine inasema kwamba nyaraka huua, lakini roho hufanyaje? Huisha. Sawa? Bwana asifiwe. Kwa hiyo na ni maneno huwa ni roho. Sawa? Kwa hiyo inatakiwa uangalie sana ni maneno gani ambayo unayazungumza kwenye maisha yako. Sawa? Biblia inasema kwenye Kolosai 4:6, sawa? Huruhusiwi kuzungumza kama hauzungumzi neno lililojaa na neema kwenye maisha ya watu. Hauruhusiwi. You are not allowed. Otherwise usizungumze. Ukifungua kinywa kuzungumza, zungumza maneno ambayo yamefanyaje? Yamebeba neema. Ili imekuwa changamoto sababu nakutana na watumishi wengi watakwambia kuna kipindi cha utani na kuna kipindi cha serious. Bwana asifiwe. Lakini mimi utaniona complicatisha maisha, lakini nakurahisishia maisha. Ni kwamba sawa, neno ni neno, no matter you are serious. Yani ukiwa sio kwamba neno halisubiri uwe serious ndo liwe roho liweze kuleta impact ambayo ilikuwa inatakiwa lilete. Sawa? Yani likiitwa tu neno, no matter you are serious, you are crying, you are laughing, linaenda kuleta the same impact. Sawa jamani, eh? Sawa. Kwa hiyo even if kama ni kumtania, ukija kumtania sijui nani niseme, labda katibu hapa, kaka katibu wa wilaya, ukija kumtania tafuta maneno mazuri ya kumtania, sawa? Sawa jamani, eh? Yaani usije ukamwijia mtumishi wa Mungu hapo ukamwambia yani wewe si mtumishi namna gani, yani wewe uendi popote sijui na nini, uniko pale nimekaa sijui nini, ukifanikiwa na nini. Yaani ni utani tu fulani ambao unaweza ukauchukulia ni wa kawaida sana. Sawa? Lakini katika maneno ambayo unayasema huwa kuna roho nyuma yake, ambao hiyo roho inaingia kwenye utendaji, inakamilisha lile jambo ambalo inatakiwa kulikamilisha. Hebu nifungulie kitabu cha Isaya, Isaya 54 mstari wa 10 na wa 11, I think. Isaya 54. Tuangalie kitu kidogo hapo. Na muda wangu umeshaniishia hapa, tunamalizia tu, muda umeshaniishia. Nilisema tuna dakika 10 tu. Isaya 54 10, 11, hakuna aliyefika. 53, 53, pardon. Hebu 53 nione. Nifungulie 53. Kwa hiyo kuwa makini sana maneno ambayo unayazungumza. Sawa rafiki zangu, eh? Sawa watumishi wa Mungu. Sawa watumishi wa Mungu. Sawa watumishi wa Mungu. Amen. Isaya 55. Twende pointi ya pili wakati anatuletea Isaya 55. Naona tutaishia tu hii pointi moja kwa sababu ya muda umeisha. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Sijui kama kuna mtu amepata kitu leo. Amen. Biblia inasema kwamba maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apendaye mbegu na mtu alaye chakula. Mstari wa 11. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote, katika mambo yale niliyolituma. Huyu alikuwa ni Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hizi ni sifa za nani? Za Mungu. Lakini kumbuka kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, let's create a man of our likeness. Nimesema of our likeness, a man, a creature that will function in the same manner as we do function. Kiumbe ambacho kitakuwa kinafanya kazi katika namna sawa na tunavyofanya sisi nini? Kazi. Sawa. Kwa sio maneno ya Mungu tu ambayo huwa yakitoka yanaenda ku bring impact.
Hata maneno ambayo yanatamkwa na mtu. Kwa hiyo wewe maneno yote ambayo umewahi kuyatamka tangu ukiwa mdogo mpaka umefika hapa leo, hakuna neno hata moja ambalo halitakuja kuleta impact. Hakuna neno hata moja ambalo athari yake kwenye maisha yako itakuja kupotea potea isijulikane ilikopotelea. Halipo. Halipo. Haleluya. Haleluya. Kwa kila neno ambalo unalizungumza, umewahi kulizungumza, lazima lilete nini? Lazima likatimize lile kusudi ambalo umefanyaje? Unaweza ukazungumza neno fulani, sawa, kwa kusudi jingine tofauti na kusudi ambalo neno linaweza likaenda kuzalisha. Sawa jamani, sawa. Kwa hiyo neno lolote ambalo unalizungumza, halijalishi ndio ilikuwa kusudi lako ya kulizungumza au halikuwa kusudi lako, lakini neno huwa ni lazima litimize nini? Makusudi ambayo lilikuwa limetumwa. Yaani likishatoka tu kwenye kinywa cha mtu. Kwa sababu gani tumesema? Kwa sababu neno ni nini? Ni roho. Sawa? Maana kama ni roho linakuwa linasafirisha kitu fulani. Mtu anapolisikia, linapoingia kwenye masikio, kwenye nafsi, alafu kwenye roho, kuna kitu, kuna roho fulani inakuwa inafanyaje? Inaanza kumwingia mtu. Sawa? Wewe ukitaka uwe mbea, kaa tu na wambea wiki moja. Kaa tu na wambea wiki hiyo, wiki moja. Sawa? Yaani wewe ni muombaji, unaomba, alafu wewe unakaa tu na wambea, unapiga umbea saa 1 mpaka saa 12, alafu utaona kitakachotokea. Sawa? Utajikuta tu unaanza kuwa mbea. Kwa nini? Kwa sababu yale maneno ambayo yanakuwa yanazungumzwa yanakuwa yanabeba nini? Yanakuwa yanabeba roho fulani ambayo inaanza kuyaathiri maisha. Be careful of what you speak. Nini kinatoka kwenye kinywa chako? Kama hakuna neno la neema la kujenga la kuzungumza na jirani yako, usije ukaongea. Sawa? Muda utoshi, muda ungetosha tungeenda tukaangalia kitabu cha Yakobo sura ya 3. Anazungumza kwa habari ya ulimi na athari za maneno. Sawa? Amezungumza pale kwa upana sana. Nimeanzia hii mistari mifupi tuangalie tu kwa sababu tulikuwa na muda mchache. Lakini ukisoma pale Yakobo sura ya 3 kuna vitu vingi sana utaweza kujifunza pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maneno unapoyatamka yanaingia kwenye utendaji. Unapoyatamka tu yanaingia kwenye utendaji. Sawa? Kwa sababu gani? Tumesema maneno ni nini? Ni roho. Kwa mfano, nikisema niombe dakika moja hapa, niombe dakika moja, sawa? Nikisema niombe dakika moja, utashangaa kila kitu humu ndani kitabadilika, si ndio? Si ndio? Haijalishi nitakuwa nanena kwa lugha au nazungumza Kiswahili au Kisukuma, yale maneno ambayo nitakuwa ninayazungumza, kwa sababu they are spirits, yataanza kuisaturate atmosphere, yataanza kuisaturate atmosphere na yaanza kubadilisha kila kitu ambacho kinaweza kikatokea hapa. Sawa? Sawa, eh? Unaweza nikawa nazungumza tu, ninaomba tu kawaida, I'm just speaking words, lakini ukashangaa wengine magonjwa yanafanyaje? Mwingine alikuwa anaumwa akapona. Kwa nini? Kwa nini? Au kwenye kuomba labda huwa tunaombaje? Huwa tunaombaje? Tunaomba tu kwa kutamka maneno, si ndio? Au huwa kuna kitu chochote, shughuli yote ya kimwili tunaifanya, labda tunapasha kwanza, tunapiga push up ili tupate nguvu? Hapana. Sawa? We just speak, we just utter words. Sawa? Ukikutana watu wawili ambao wametoka kugombana wanatembea pamoja, au ukiingia kwenye nyumba ambayo watu wametoka kugombana, if you are spiritual sensitive enough you can know. Utajua kwa sababu gani ya atmosphere ambayo utaikuta pale. Sawa? Those spirits ambazo watu walikuwa wanazirelease pale kwa njia ya maneno, utazikuta zimesaturate atmosphere nzima. Sawa? Sawa watumishi? Sawa watumishi? Au wewe haujawahi kujua? Yaani ukiingia mahali ambapo nyumba yenye magomvi, hata kama wakuta wanacheka utajua tu hapa watu wametoka kugombana. You must know. You must know kwa sababu ya maneno ambayo wametamka wale watu. Yatakuwa yamesaturate atmosphere, zile spirit zitakuwa zimeweka utando pale kwenye ile atmosphere. Utajua hapa kuna spirit ambazo sio nzuri. You will know, you will sense. The same pia ukiingia hapa, labda tulikuwa tunaomba, ukiingia tu we were uttering words, lakini ukiingia hapa utakutana na zile spirits, sawa, those good spirits ambazo tulikuwa tunazitamka kupitia maneno, sawa, ambazo roho za neema, roho za uwezesho, sawa, utazikuta zimetanda, yani atmosphere itakuwa imesaturate na spirit ambazo zitakuwa ni nzuri, sawa, kupitia nini?
Maneno ambayo tulikuwa tunayatamka humu ndani. Sawa. So be careful of the word that you utter. Be careful of what you speak to other people. Sawa. Nimesema maneno huwa yanafanya impartation. Sawa. Nikitaka kuimpart strength kwa mtu fulani, nitatumia maneno. Nikitaka kuimpart weakness kwa mtu fulani, nitatumia maneno. Nikitaka kumuua mtu fulani, nitatumia maneno. Nikitaka kumuhuisha mtu fulani, nitatumia maneno. Sawa? Sawa jamani. Sawa. Unajua tofauti iliyopo kati ya watoto wa Afrika na wa Ulaya? Eh? Unajua kwa nini watoto wa Ulaya wanaonekana kwamba they can do mighty things? Kwa sababu mtoto wa Ulaya akisema daddy, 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 I dream to be a football player who will be swimming the best football player in the world. Akamwambia yes, lazima utaweza. Na hata mimi nakuona kabisa wewe unaweza. Anaanza kuambiwa tu maneno marahisi sana positive. Kila siku, kila siku. Hata akifanya kitu fulani akashindwa, anaambiwa wewe unaweza. You can do it. You can do it. Siku nyingine utafanya vizuri zaidi. Ni tofauti kabisa na mtu ambaye akifanya tu akakosea akaambiwa wewe hamna kitu, hamna kitu. Akijaribu akijitutumua, yani wewe, yani bado hujasema. Yani anasema yani wewe huendi popote, hakuna chochote cha maana unachokifanya. Sawa? Yale maneno ambayo mtu anakuwa anasikia yanakuwa yana impart roho fulani ndani yake. Sawa? Yanakuwa yana impart hofu, uoga ambao kwa huo mtu hawezi akainuka. Sawa? Kwa huo mtu anaweza akafa anajiona. Sawa? Lakini ukiwa ni mtu unayezungumza maneno positive, the same yana impart positive spirits, yana impart life kwa mtu. Bwana asifiwe. Amen. Mungu awabariki sana sana sana. Namshukuru Mungu sana. Lichukue hili somo kama somo muhimu sana, somo la msimu sana. Sawa? Sawa jamani, eh? Sawa eh? Sawa. Hakuna kitu ambacho chenye nguvu kiasi cha kuweza kuwa separate watu waliookoka except words. Maneno. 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 Maneno is a powerful tool ambacho kinaweza kikaliseparate kanisa au kikaleta magomvi ndani ya kanisa. Sawa. In this new season, be careful what you speak about yourself, about others. Be extra careful. God bless you.